Hatujaiacha. Serikali imeendelea kutekeleza mradi mkubwa wa maboresho ya reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka. Maboresho hayo yanahusisha mataruma ya reli, kuweka kokoto mpya na kunyoosha njia ya reli hiyo. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya dola milioni 300 kutoka Benki ya Dunia. Ndugu wananchi, kwa upande mwingine, kukamilika kwa kipande hiki cha reli ya Tanga Moshi na baadaye Arusha na kuanza kutoa huduma hii leo ni mwendelezo wa utekelezaji wa dhamira ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba miundombinu yetu ya usafiri na usafirishaji hasa kanda ya kaskazini inakuwa msingi wa kunufaika na faida ya kijiografia tulionayo kwa kutoa huduma za usafiri na uchukuzi wa reli kwa uhakika, kwa usalama wa kutosha na tena kwa gharama nafuu. Baada ya uzinduzi huu, tutazindua tena usafiri wa abiria utakuanzia Dar es Salaam kufika hapa Moshi mpaka Arusha, ili sasa wanaoamua kutembea kwa treni, treni itakuwepo. Wataoamua kutembea kwa mabasi, watapanda mabasi, lakini tutawahakikishia huduma hii itaanza muda mfupi ujao. Ndugu wananchi, wataalamu wa masuala ya usafirishaji duniani wanaeleza kuwa matumizi ya reli kwa ajili ya usafirishaji wa shehena hupunguza gharama za bidhaa kwa zaidi ya asilimia 30 mpaka 40 kwenye gharama za matumizi yake. Na matumizi haya huwa ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi kutokana na ukweli kwamba kupitia usafiri wa reli unaweza kusafirisha mizigo mingi kwa wakati mmoja na kwa haraka na wakati mmoja kwenda kwa mlaji. Ndugu wananchi, kama ilivyokuwa mradi wa standard gauge, njia ya reli ya Tanga mpaka Moshi yenye jumla kilomita 353, ukarabati wake unagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na umetekelezwa na wataalamu wazawa, ukihusisha vijana wetu ambao wako hapa, na nashukuru kwamba mkurugenzi wa shirika la reli ametamka kitu ambacho nilitaka nisisitize kwamba vijana hawa waliofanya kazi hii ambao ni vibarua sasa wabadilishwe watumishi wa kudumu ili waweze kupata ajira kwenye nani hii. Kwa ni matarajio yangu kupata taarifa za ajira zao kwamba ajira zao zimekamilika na waendelee kuitunza reli, wataikarabati reli hii, na wao watakuwa sasa watumishi ambao watumishi wema watakaoendelea kuifanya reli hii iwe sasa itafanya kazi siku zote bila ya mtu yeyote kudokoa chuma au boriti mahali palipowekwa vifaa hivi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana management kwa uamuzi wenu wa kuwaajiri vijana hawa wote. Na ni matarajio yangu kwamba kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa reli hii sasa kutaongeza pia ufanisi wa usafirishaji wa shehena hizo na hivyo kuliongezea shirika mapato zaidi. Ndugu wananchi, jitihada hizi zote zinafanywa na serikali ni kwa ajili ya kufikisha huduma za jamii kwa wananchi wote mkiwemo wana Kilimanjaro. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kwa wana Kilimanjaro kuwahakikishia kwamba huduma hizi zinazotolewa ni sehemu ya huduma ambazo serikali imeendelea kushughulikia ikiwa ni kutatua matatizo yale ambayo yanawakabili. Na mimi nataka nitumie nafasi hii pia kuhakikishia wana Kilimanjaro kwamba serikali hii iko pamoja na nyie. Tunaendelea pia kuwapa kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuboresha miradi yenu ndani ya mkoa huu wa Kilimanjaro. Inawezekana pia ni ngumu kwenu nyie kupata taarifa za nini serikali yenu imefanya zaidi ya reli ambayo leo tumeirundika hapa. Tumeleta fedha zaidi ya bilioni 10.7 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya afya hapa mkoani Kilimanjaro inaimarika. Tumeleta fedha zaidi ya milioni 695 kwenye manispaa ya Moshi ili ziweze kujenga zahanati, kituo cha afya cha Pasua, pamoja na kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana wakati wote kuanzia zahanati mpaka hospitali ya wilaya. Lakini pia kwa Mheshimiwa Mbatia tumempelekea fedha bilioni 3 ili ajenge kituo cha afya kile cha Uru Kiaseni, lakini na kununua madawa na kuhakikisha kwamba tunaimarisha sekta ya afya kwa wananchi wa wilaya ya Moshi. Hiyo ni wilaya ya Moshi. Huko Mwanga tumepeleka bilioni 1 milioni 245 kwenye sekta ya afya ili waimarishe vituo vya afya, wanunue dawa zipatikane wakati wote. Lakini pia Siha kwa Mheshimiwa Mollel tumempelekea bilioni 2 na 15 milioni ili ajenge hospitali ya wilaya kwanza na kuimarisha vituo vya afya na maeneo mengine ikiwemo na dawa na vitendanishi. Same ambako nilienda jana, wameniambia kwamba fedha zimeshafika bilioni 2 milioni 122 ili kuboresha huduma za afya kule Same. Rombo nilienda kule, tumewapelekea bilioni 1 na milioni 700, lakini pia Hai tumepeleka bilioni 1 milioni 567.9 kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Hizo fedha zimeleta serikali mkoani Kilimanjaro kwenye wilaya kama nilivyoeleza, hasa kwenye sekta ya afya. Serikali inataka kuona kila Mtanzania anapata huduma mahali alipo. Lakini sekta ya elimu, wana Kilimanjaro tumewaletea bilioni 34 na milioni 300. Moshi manispaa kati ya hizo imepata bilioni 4 na milioni 5. Moshi vijijini tumepeleka bilioni 6 na milioni 400. Mwanga tumewapelekea bilioni 2 na milioni 900. Siha tumepeleka bilioni 1 na milioni 600. Same tumepeleka bilioni 5 na milioni 800. Rombo tumepeleka bilioni 3 na milioni 4. Hai tumepeleka bilioni 3 na milioni 800. Dr. Magufuli oye! Serikali yenu oye! Tunataka elimu iendelee kukuzwa mkoani Kilimanjaro. Tunatambua Kilimanjaro ni mkoa mkubwa na ni mkoa wa kwanza kuwa na shule nyingi, na sasa tunaendelea kuziboresha, ndio tunazikarabati. Hayo ndio malengo ya serikali kwa wana Kilimanjaro. Nataka nikwambie tu ili muone, na wale ambao wanafikiria kwamba serikali haifanyi, inafanya. Pamoja na hayo, tukaleta tena fedha kwa ajili ya miundombinu mbalimbali. Kila wilaya kwenye mkoa huu jumla ya bilioni 6 na milioni 500 tumezileta kwa ajili ya ukarabati, na kila wilaya imenufaika. Sekta ya maji nayo hapa manispaa, tunajua manispaa maji yapo hata kama hayatoshi, lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba maji angalau yapatikana maeneo yote, na tunajitahidi, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametoa taarifa namna wanavyofanya kazi na manispaa yake kuhakikisha kwamba tunapata maji. Kule kwa Mheshimiwa Mbatia Moshi vijijini tumepeleka milioni 135.7 kwa ajili ya ukarabati wa chanzo cha maji kule Porini Kusini ili maji yapatikane. Kule Mwanga milioni 690 ikiwemo kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji ambazo pia hizi ni milioni 690, na sasa hivi nakwenda kule kuona mradi ule unakwendaje, ili pia watu wa Mwanga, Same, maji ni mengi, tumeamua tuyapeleke mpaka Korogwe ili wilaya zote tatu zipate maji haya, na maji yanayotakiwa kwenye wilaya tatu hizo ni lita milioni 78, lakini chanzo kile na mradi ule utatoa lita milioni 105. Kwa hiyo ni zaidi ya mahitaji yetu, tutapeleka mpaka vijijini kwenye wilaya zote hizo. Serikali ya awamu ya tano imewasikia matatizo ya maji, sasa tunatekeleza. Na Siha pia tumewaletea bilioni 2.7 kwa ajili ya miradi mikubwa. Same tumeleta fedha bilioni 2 na milioni 600 ili kuboresha mradi ule. Jana nilikuwa Hedaru, tumepeleka pale bilioni 1 milioni 700. Jana mhandisi ananiambia nifungue maji, maji hakuna kwenye bomba. Nimemfukuza na kazi hapo hapo. Hatuna mzaha katika hilo. Fedha serikali inaleta. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amesema peleka fedha vijijini na zitekeleze miradi, alafu unamwita waziri mkuu afungue maji, maji hakuna. Wewe sio mtendaji mzuri, na kwa hiyo hufai kufanya kazi kwenye serikali hii. Tumemuondoa sawa na wahandisi wengine kwenye wilaya nyingine 67 ambao pia kazi zao ni za kubabaisha. Serikali inataka maji yaende mpaka vijijini, na serikali inatoa fedha za kupeleka maji mpaka vijijini. Nataka tuone maji yakitoka. Tunakupa fedha alafu unachimba shimo, unasema nimechimba kisima hakina maji, unasema kisima hicho sio kisima, hilo ni shimo. Kwa hiyo hatuwezi kukubaliana na hilo. Rombo tumepeleka bilioni 3 kwa ajili ya miradi mikubwa na midogo ya vijijini pamoja na makao makuu ya wilaya. Hai nako tumepeleka milioni 526.2 kwa ajili ya kuimarisha tu miundombinu kwenye maeneo yale. Ndugu wana Kilimanjaro, serikali iko pamoja na nyie. Tunatambua Kilimanjaro ni mkoa wa chapakazi. Kilimanjaro ni mkoa ambao watu wamejiingiza kwenye biashara. Kwa hiyo tumeendelea kuhimiza na kuboresha biashara, na kwa hiyo sasa tunachofanya kujenga barabara zenu za ndani.
Zimeshajengwa, tunaboresha maeneo ambayo yameharibika, tunakarabati. Na mkoa huu tumeleta bilioni 16.4 ili katibu tawala mkoa aangalie wapi kunahitaji uimarishaji. Bado tuna zile fedha tunaleta kwenye TARURA kwa ajili ya barabara za vijijini, ili kila eneo liweze kuhakikisha kwamba barabara zake tunaweza kuziimarisha. Hapo manispaa tumeacha bilioni 7 za kuboresha barabara manispaa. Mheshimiwa Jaffa tumekuletea bilioni 7. Mheshimiwa Mbatia tumekuletea bilioni 1 na milioni 100. Mheshimiwa Mathayo kule Mwanga, Mheshimiwa Profesa Magembe kule Mwanga tumepelekea bilioni 1 na milioni 100. Sia milioni 887 kwa sababu tulishawajengea lami tayari. Same tumeleta bilioni 2.3, Rombo bilioni 1.4, Hai bilioni 2 na milioni 300. Hiyo ndio kazi inayofanywa na serikali yenu ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Magufuli oye! Kilimanjaro oye! Wana Kilimanjaro safi! Tuchape kazi. Serikali yenu ipo na endeleeni kuitegemea na iungeni mkono. Sekta ya nishati na usambazaji wa umeme vijiji vya mkoa huu sasa tumefikia asilimia 74.6 kwa ajili ya kufikia lengo la asilimia 100 kwa kuweka umeme kila kijiji kwenye mkoa wenu. Wakandarasi wapo wanaifanyia kazi ile asilimia 23 iliyobaki. Na Mheshimiwa Rais ameagiza, anataka kuona kila nyumba ya Mtanzania bila kujali kama ni ya ghorofa, kama ni tembe, lazima umeme uingie. Tena ameshusha na bei ile ya 380,000 ameshusha mpaka shilingi 27,000. Dr. Magufuli oye! Umeme safi! Kilimanjaro oye! Mnataka nini wa Tanzania? Hayo ndio maendeleo. Ujenzi wa stendi, nimeenda pale juzi Nganga Mfumuni, nimetembelea ujenzi unaendelea, nimekuta kasoro pale wana Moshi manispaa, vifaa vyetu pale vinaibiwa. Nimekuta nondo tani 5 zimeondoka, saruji imeondoka, alafu wakakamatwa watu wawili. Watu wawili hawezi kuiba nondo tani 5. Nimwambia RPC kwanza akamate kampuni ya ulinzi yenyewe ituletee mlinzi wa zamu, kamata wale wenyeji wa jirani pale waliokutwa na zile nondo tani 5. Na nimeshapata, nilimwambia RPC na kwenda nyumbani nikiwa rest house nipate taarifa kwamba wakamata. Nashukuru nafika rest house nasikia wote wameshakamatwa, watatumikia hapo. Hatuwezi kukubali serikali tunawaletea wananchi fedha kwa ajili ya maendeleo yao, na wana Kilimanjaro, wana Moshi manispaa mliamua wenyewe mjenge kituo cha mabasi. Serikali ikasema mchore ramani nzuri, mmechora ramani haiko tena nchini, iko Kilimanjaro tu jengo likikamilika. Tumetenga fedha zenu zaidi ya bilioni 9, tumeleta bilioni 2, alafu mtu anaiba nondo. Tutakufa na huyo, tutakufa na huyo. Na mkuu wa jeshi la polisi mkoa, simamia mkuu wa jeshi la polisi wilaya. Ile kampuni kama inababaisha, ondoa wale, weka askari wetu walinde mali zile, na kituo cha mabasi kijengwa. Hayo ndio maagizo ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye anataka aone kile kituo kikiunganisha mabasi haya yanayopita kanda ya kaskazini. Kituo hiki ni muhimu kwa sababu kinatuunganisha na nchi jirani. Mabasi kutoka Kenya yatapita hapa, yatakuja manispaa, yatashusha abiria, watakwenda zao Dar es Salaam na maeneo mengine, yatakwenda zao Moshi, Arusha, Manyara mpaka Mwanza. Lazima tuwe na terminal yenye heshima ya nchi. Tumeamua tuweke hapa Kilimanjaro, Moshi. Hayo ndio mambo ya serikali kwa wana Kilimanjaro. Kwa hiyo wana Kilimanjaro, muwe na matumaini kwamba serikali yenu inafanya kazi nzuri. Tumeleta magari 5 ya ambulance kwa ajili ya zile hospitali za mbali, peleka Mwanga, Makanya, na Hedaru, Shengena, Bunta, Chakongo,